Good people, welcome back to my YouTube channel. My name is Precious Joy and I'm so happy. Thank you for all those people who have subscribed, all those people who have liked and commented in my YouTube channel. Thank you so much. Thank you so much. I'm so humbled for the love. Today I have a guest. I wish kulikuwa na ile ngoma. Welcome our guest. Today I have a guest and I'm so humbled having her in this platform. And introduce yourself.
How are you? Precious Joy Kenya. I'm Grace Nyaga from Murang'a.
So today's topic, since I have a guest, we are going to talk of different ways of coming to Dubai. So we have different experiences. She came with visit visa while I came with agencies. So we are going to just compare and contrast. So it's up to you as our viewers to decide on which way works better for you. So straight to the point. Welcome so much. Thank you so much for accepting the offer to be here. Be blessed. Make sure that you tell my people how you came, your experiences, your challenges, and every other thing that you know.
Amen.
So right ahead. Chuplu.
Okay, I came with a visit visa. For a visit visa, you have to buy a visa and you have to what? To process a ticket for yourself. Those are two things. So you weigh the cheapest flight. The cheapest flight is Air Arabia. Is it Air?
Air Arabia has no food though.
And it has no food though. So you eat from home. It's not a long distance, it's only 4 hours. So you can eat, it's enough.
So you make sure that you are full when you are coming in.
Yes. And you won't land in Dubai, you land in Sharjah. Then you take a bus from Sharjah to Dubai. It's like a process. But it's capable. Inaweza. Ukifika, you have to have a where to stay. Accommodation. And the cheapest accommodation is bed space. Bed space equal to, how do you call bed space?
Accommodation. Kanini nini utaita hostel.
No, in our country, hostel. Hostel. In our country, it's called hostel. So you have to have hostel where to stay. In that hostel, you have to buy your own food. You have to pay for the bed monthly. And you have to have, there are some bed space that you have to pay the rent and Wi-Fi separate. There are those if you pay rent, it is inclusive. So it depends. And those bed space, it also depends if either you need ladies or you need mixed.
Mixed.
Yeah, if you need mixed, where you stay ladies and boys at the same room. And it's a self-contained. It have kitchen and it have bathroom.
Self-confused.
It's not, it's contained. You are contained everywhere. And you have to have money for photocopies and transport. You are the one to take yourself all round. Kudrop hizo ma CV ni unajituma, lazima ujitume nayo. And you start the journey. And the visa is 90 days. And 90 days it counts. The day you left Kenya to here.
One day. Minus one.
When you reach here, it is 89.
Minus one.
Minus one. So when you're in Kenya, it's 90. When you reach Dubai, it's 89. It counts from that day.
And don't forget weekends, eh? We have weekends.
Yeah. And you have weekends.
Friday and Saturday, eh?
Friday and Saturday, you don't drop CV. You drop CV online.
And yeah, okay, you have not talked about the process of the visa and the ticketing. So where do you get them? Where do you buy them? Ama what's the process? What are the documents required? Something of that sort.
The visa you buy from any agent. The one you are comfortable. Because the one that I use, amechoma sasa. At the moment amechoma. But the one that you are okay, you can buy visa.
So we have so many agencies.
Yeah, you buy from any agent, the one that you are comfortable. And for ticket, it depends with flight. Is it flight or it depends with the season? It depends with season. If it is ukikuja December, obvious, ni expensive.
Bei itakuja.
Ukikuja wakati kama hii zinakuanga cheaper.
Majanuary uko na. I don't know.
Majano, kuna time flight zinakuanga cheaper. You keep checking flights zinakuonyesha price ni ngapi.
So I have a question. So when you pay for the visa, is the flight inclusive? Ama is just visa? If visa, tuseme visa is 1000 dirham, is just 1000 dirham for visa, or flight is inclusive ama is separate separate?
Visa is separate, flight is separate.
Ah, utachoma.
So you need a lot of cash. It's not cheap. It's not a cheap process. You need a lot of cash.
So if I decide to fly with Emirates, it's up to me.
Emirates is it's not for hustlers. If you're hustlers, go for Air Arabia.
Maybe my family imeomoka, inanileta.
Kama umeomoka, it's okay. Even KQ is the best. You'll eat and drink.
So talking about the bed spaces. So what were the challenges that you faced in those bed space?
Oh God. From accommodation to bed space. It's like heaven and earth.
So we should thank God living in this place, eh?
Yes, thank God for those who are living in accommodation. For those who are living in bed space, also thank God. Because bado inakupea exposure ingine huko iona. Mi sikuiona.
Vitu zingine.
But bed space, it's not a joke. Kuna mambo.
Nataka self control.
Nataka self control and kufunga
Grace ya God iwe sufficient, eh?
masikio. Na usahau. Whatever you saw here, whatever you did there, you forget. Wewe focus tu na kutafuta kazi yako. Once unatafuta kazi yako, forget everything else that is happening there.
So there is a possibility that you can get married in those bed spaces.
Anytime, anytime, anytime you can get married in those bed space. And especially as ladies, if you are coming to look for a job with a visit visa, please take care. It's not a joke, it's a risk. You are risking life and everything.
So on the matters of dropping the CVs,
My dear, it's not easy. If it is when it's hot, summer. Hey, when it is summer, like now.
Like now, 40 something degrees.
Hey, 40 degrees na unatembea mguu. 'Cause umesota. One thing mtu usota, si siri. You get broke. 'Cause dropping CV from one location to another, it's not easy. Tena kupika, it's not easy kupika sababu you are the one to provide food for yourself. So cooking every day and you don't have money, you're not earning.
So you can survive on paratha and chai, one dirham.
Yeah. I survived.
One paratha is 1 dirham, chai is 1 dirham.
One chai, one dirham.
You are sorted.
You are sorted for a day.
Ama ukudunge shawarma. Shawarma si ni kobole?
Shawarma ni kobole na chai ni 1 dirham, 6 bob.
Ehe. Ehe.
You can, but it's not easy.
Ehe.
It's not easy.
Not unless you have a godfather.
Yeah, if you have someone who can accommodate you, it's very easy.
Ehe. Ndio kuna watu wanaangukia na vitu kama hizo.
Yeah.
Unakuja mtu anakuambia, "I will accommodate you, I will cater for your housing, you just tafuta kazi." Kama umeomoka mmefikishwa hapo, thank God. Kuna wengine hawajaomokea hapo, unakuja from scratch ni wewe.
Oi. Na tena huyo mwenye ana accommodate, make sure you know him or her. Si zote accommodation una accommodatiwa it's
Kuna zingine una accommodatiwa kama umeoleka.
kuna zingine your wife. Your wife, you're the one to cook and do everything.
So when you're coming here, you make sure that you carry your self control toka airport uibebange, usiachange nyuma.
Ibebange.
Okay, what next? What should I ask you?
About life, how to huyo kudrop ma CV. It's not easy.
Juu ndani ya summer.
Hata kama ni winter bado si easy. 'Cause unaamka siku moja ujui unaenda kudrop wapi.
So ni Google.
Umedrop mpaka umeona ni kama umedrop zote.
And the other thing is that you should be social, you should network, vitu kama hizo.
And it's not easy also even to network. But there's a place people miss. Those who are looking for a job, the hustlers, the Kenyans. There was a place that we used to meet in Union and Abu Hail.
Hata Satwa pia kunayo.
And I heard there's one in Satwa, I don't know. I didn't go that one for Satwa. I went for Union and Abu Hail.
Hapo ndo mnafika mnaliwaza. Mtu anakuambia venye amezunguka, venye amepitia.
You comfort one another.
Someone will tell you that my visa is expiring today.
Uh-huh. My visa is counting how many days.
Na bado hakuna hata dalili.
Hauna hata signal.
Mungu wangu. So it's not easy.
It's not easy, but you keep on. You press on until you get.
Yeah. Nothing comes easy. Nothing good comes easy. Yeah?
Nothing easy.
So on the other hand, so you've talked about visit visa. So on the other hand, coming with an agency, why? It's so easy. You relax and it does everything for you.
So you'll just have the medical appointment. You go for the medical appointment, you just pay for it.
Sure.
He will make for you the CV. Juu unaambiwa unakuja kufanya housekeeping. Ushaifanya housekeeping kwenyu?
Also.
Apart from nyumba mamako ambao unaosha. Hakuna housekeeping nyingine umefanya. So hata CV hujui inatengezango aje. So atakumekia CV. So you just pay for the service.
School fed.
Of course, so hiyo ni spoon fed, by the way. Commission anakuambia it's either 100, 120, 80, from 80 to 120 back then. As for now, I don't know, maisha imepanda. So that time it was 80 to 120 thousand, thousand. See, she says thousand.
See shillings.
So after you pay that, it's done. It's a deal done. You just come with a mindset that as I come, I know what I want to do. Juu most of the works utapata ni either housekeeping, laborer, house manager, loader, vitu kama hizo.
Loader,
Yaani hutapata kazi ya ofisi, sijui vitu kama hizo.
air cleaner,
As in hizi two jobs za mwananchi wa kawaida.
Watu wa mjengo, what do you call?
Si malebara. So ni hizi tu kazi za watu wa kawaida, Mahasla.
Mahasla tu.
So kama wewe una pepa zako hapo unaniambia sijui niko na PhD, I have a PhD, sijui in whatever whatever.
It's fine.
It's good, it's very good for you. At least make sure that you attest all your papers.
And come with it.
Usikujange huku kidhokodhanio. You make sure that all your certificates are attested. You have a good conduct. Hey, good conduct ni muhimu.
And a valid one.
Na si ile ya wimbo. Wakenya tunajulikana na vitu wimbo.
Valid one. Yeah, and not the expired one.
Ehe.
It expires after 1 year.
Ni one year, by the way. So you make sure that your all certificates are attested. You make sure that you have a good conduct. At least usisumbuliwe. They will ask for attested certificates. So at least it's better to be safe badala ya kushinda kama mmesukumana huko na huko na huko.
Na attestation is a process.
Ehe. Lakini si Kenya ni kujuana, mtu anajua venye mtasotiana nyumbani. Ukiwa na
Kuwa na godfather, it's very easy.
nikwambia tu nilikuwa nataka, all the process is done for you.
It's done for you.
So agency, it's an easy way. Let me just say it's an easy way if you have the cash.
It's way.
You commission, unalipa cash. Seti you before I heard that before they used to uende alafu walipe polepole.
Before.
Lakini si walichoma. Siku hizi si hivyo, mtu wangu.
Tulichoma.
Siku hizi unaacha vitu zako hapa kama umeenda. And I remember the first time I came with the agency, nikija kazi ya house manager, ule I paid kwa agent wangu, by the way, nililipanga.
Tulichoma.
Siku hizi nadhani wanalipangwi, wanakuja tu free. House manager.
No, za Dubai they pay. Only Saudi.
Ehe. So me I paid. I guess kama nilipa 80 ama ni 100. I think so. 80. I think 80K. So cha kushangaza ni when I came here, my madam, when she came to pick me, she paid again.
Oyo.
Wallahi.
Haramu.
So I was like, huyu mama amekuja akaninunua sasa. Alilipa pesa mpaka niko namkauntia nashindwa, "Ka hiyo pesa yote."
Life.
Unajua sasa hiyo kwa mshamba ujui dirham ni kusema nini, hata ujui ni kala ya pesa ni gani.
Derama kusema nini?
So unaona tu venye zinakauntiwa unashindwa hii pesa ni pesa ngapi? Kumbe ni mandovu zinapeanwa.
Thank you God.
Ndio ukisikia ati kuna mtu watu anateswa. By the way, it's umenunuliwa.
Umenunuliwa.
Hiyo pesa inauma.
Inauma.
Ah, inauma sana. So at least ukuje, if you are coming over, come with a mindset that I'm coming to work. Be focused. It's good to have the papers, but usiweke concentration yako yote in that I'm educated, sijui I have the knowledge. Mama, utakuja huku kuteta mtu hajaenda shule na ni manager wako. He can't even write a sentence.
Manager wako.
Constructing a sentence, a simple sentence in English, he can't construct, but he is still your manager.
He can't. He is your manager and you have to respect him.
What will you do?
To respect.
Ehe.
You came here for work.
Kumjega, kumjao, whatever.
Malme. Tike.
Tike, tike.
Lazim you do everything you have to do like this is a tike. It's life.
Still, you have to respect them.
It's life.
Juu ni wao wamepewa authority.
They are the boss. Hata Bible imetuambia tutii wakubwa wetu.
Kabisa.
Respect.
So it's very good, it's very very good. As you come in, have a mindset that nimekuja kutafuta hustle. Whatever hustle you start with, lazima kuna hata nyumba inajengangwa na foundation. Hauwezi kuja tu loka umejenga roofing.
Uh-uh.
So you have to start somewhere. Tujue kama if you are okay, example, kama umekuja na housekeeping job. So you just know that nimekuja housekeeping job, but In my mind najua at this particular time nafaa nitoke niende to the next level.
I'm not a housekeeper.
But ukilalia masikio utaishi kwa housekeeping.
You forever.
Eh? Alafu unashindwa wengine kwa nini wanaomokea Dubai na mimi siomokei na ni wewe umelala.
Lazima focus.
Lazima uamke pia na kujituma
Kuamka nao na kujituma lazima. Kujituma lazima, sababu huku lazima uchangamke, but lazima bado ufanye kazi yenye utapewa. Just make it a stepping stone.
kabisa kabisa kabisa.
It will reach you kwenye unataka uende, itakupandisha.
Na usidharau hizi vitu beginning, they are very important in life.
They're very important. Na tena lazima uanze mahali ufike mahali. Ukiwa Kenya huwezi pata hiyo, but ukiwa hapa unaweza pata hiyo unataka. Dream jobs are there.
And you should at least have a mindset of investment and saving.
Yeah.
Juu huku nako ile raiko huku unaweza bebwe.
Huku watu wanabajuka.
Unaweza jikuta uko marina, uko kwa yacht.
Ah, huku watu wanajina huo.
Unajina huo.
Unajisahau.
Hey, by the way, on a very serious note, unasikia mtu ako na more than 10 years na hana anything to show ati nilikuwa Dubai for 10 years.
Wanapisha simu. Nothing to show. Just a waste of time.
Kwa sababu amejiparaa akajiparaa akamaliza.
Akajisahau.
Wewe ambao umejinyima na hiyo 900 so yako ya housekeeping, umefanya kitu ya maana hata kuliko mtu analipwa 5000 ya hiyo pesa ingine.
Umefanya kitu. Na tena ukikuja huku don't listen mtu. Just focus na maisha yako. Sababu ukifika accommodation
Tuko mingling.
you find all sort of people.
Wewe ulikuja na shida zako, mimi nilikuja na shida zangu. Maybe zile shida zimenileta si zile zimekuleta. Labda mimi nilikuja huku kama rehab. Wewe umekuja kutafutia watoto, mimi sina mtoto.
Ama nikuja kupass time. Ama nikuja kutoa stress.
So upata mtu kama ndio best yako atakupeleka wapi?
Atakwambia mwache kazi muende raha.
Eh?
Ama akwambie mshahara ni kidogo mrudi home.
Ama mdunge. Tufanye part time. Mfanye part time. Ile part time ya kule mchangani.
Basi. Na hiyo part time ya mchangani achaneni nayo. Hatukuja kutei. Kutei itaisha.
Pombe ishangi.
Hata ukienda home utapata tei. Tei kunywe na mpango, isi control wewe. I control. Kama you have to.
Nasikia Wakenya wa too much drinking Kenya, too much drinking Kenya.
Too much drinking.
Africa, you love drinking too much.
What for honestly watu wame lose job. Na wadutei. Pombe hapana.
Na unaanza kuregret.
Chujwa kazi na kitu kingine but si pombe.
Na watu wamechujwa by the way kwa sababu ya TE.
Kabisa kabisa a lot.
And it doesn't even sound nice to umeachishwa kazi kwa sababu ya TE.
Ina aibu.
Hata huwezi ambia mzae ati nimevutwa kazi kwa sababu ya TE.
Mzazi.
It doesn't even make sense.
Ah ah. Mpaka ukishuka airport una aibu. Utasema nini?
Ndio hapo sasa.
Ina aibu. Reason nyingine ya kuchujwa ni pombe but si pombe.
Yeah. So that's all for you?
No, attest, when you're doing for visit visa they'll ask you for a good conduct ndio upewe kazi na attestation hizo ma certificates. Na tena medical. Ukikuja kutama kijichunge tu kama dem. Sasa hapa niongee kwa madem. Just take care of yourself because hiyo time ya kutama so many things happen in between. For those 90 days anything can happen and anything can destroy tu.
Unaweza ekwa. Unaweza pata msee.
Inaweza tu. My conclusion is that watu wa visit visa lazima ufanye certificates attestation na hizo unafanyia Kenya. Lazima ukuwe na good conduct na ikuwe valid. Inakuwa valid within 1 year, isikuwe imechapa ama ukuje na imebakisha miezi kidogo, itakusumbua. Na kwa mademu, please mkikuja kutama jikazeni tu na mtake care tu, sababu it's not easy for a bed space for a girl. It's not easy. As long kama una kwanza mtu wa kukusupport, ni wewe peke yako, your own sponsor. Hey, chungeni sana kwa mademu.
Sijipate uko ndani ya kwa na mtoto wa Dubai.
Kwa muadhara, mtoto wa Dubai.
Mtoto wa majuu haina shida.
Kuna mashida sababu utaenda medical huku sasa. Ukipata job na visit visa utaenda medical na medical yako inaweza ruka.
By the way,
Umetamaki hivyo vyote, medical yako iruke.
last minute. So you the 90 days are just gone, just like that.
Hiyo effort yote
Na pesa pia imeenda, usisahau.
na pesa na time na kujituma hiyo yote.
Walai.
Kwa mademu, chungeni sana.
But sio mbaya ukipata mpenzi.
Mpenzi, but
On that point also.
si baya, but
Unaweza pata mtu ako serious amesema, kuna venye mimi nimekulike nataka kukusupport.
it's okay, but take care first.
Kama kuna precaution utaenda kuchukua.
Take first precaution, upate kazi yako. Ukipata kazi yako mapesa hata ndio itakuwa tamu zaidi.
Juu kuna wale ambao watakupenda on that particular time huko. Sasa ile visa imechapa mtu wangu, they are nowhere to be seen.
Anakuacha kwa mataa.
Oh my God, utaacha kama umehang.
It's not easy. I saw it.
So on that remark, thank you so much for being here. Thank you so much for coming.
Welcome.
So what I was saying is that it all depends with someone. You can either come with an agent, you can either come with an agency, as in on visit visa. So it's up to someone to decide kenye anataka kuja nacho.
Yeah, but I prefer more agency. Because you come direct to the job, you can change later. But for a visit visa is 50-50.
Unaweza kuja na visit visa ukapata grace ya God imekuja, ukapata kazi ya maana sana.
Which is okay. But it's 50-50. You can come na ukose. Watu renew tena. It's not easy. But for agency mna come direct, so you can change after 6 months.
Na pia ukumbuke pia kuna agency bonoko.
Bas.
Una mtu ni agency ukishamlipa unakuja unakuwa stranded airport, hata hujui kwenye unaenda. Hata alafu unafika, by the way, kujua kuna incident, unafika airport unakuta leo ni siku yako ya flight na flight yako haipo, hata hujainunuliwa, ulipewa tiketi mbo, kila kitu ni imbo.
Jesus.
Ukipigia agency simu, mteja.
Mteja.
Kwa ile ofisi ulikuwa umepelekwa ati ndio ninio, hata hawakuangi hapo, hakuna hata kitu kama hiyo inaitwa.
Imeisha.
So in all those things that you have said, it's just good to do your due diligence vizuri.
Kabisa.
Research, research. Usikujange tuna testimony ya mtu ati juu Grace alikujanga na visit visa, alikujanga na mtu fulani alimtelea, pia ujipeleke huko. People change.
Yeah, kama wangu.
Kama wako salichoma.
Wangu alichoma. Hawezi kutoka visit. I can't
Unaweza kurekomendia mtu huko?
No, no, no.
So lazima mtu afanye research yake tu poa, ajuange this is it, this is what I want.
Ange risk.
And by the way,
Because that money is a lot.
Hey.
Ndio hakuna.
Imagine investment, hata mamako ameuza ng'ombe ndio ukuje Dubai.
Zingine ni loan, watu walikuja nazo, mnakuja kulipa.
It's a very hard thing. So thank you so much for being here. Thank you so much. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Don't forget to tell your friends and tell a friend, share this video, let it go viral. And thank you so much for your continuous support. Ciao. Peace, peace, peace. And we are out.